Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia Wizara hii ya Afya. Mheshimiwa Spika, nianze kukupongeza wewe binafsi kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuendesha bunge lako hili. Mheshimiwa Spika, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye suala zima la afya. Kabla sijaongea maneno yote, Mheshimiwa Spika, nianze kuongea jambo lililotokea juzi na leo bungeni tumeliona. Mheshimiwa Rais ameweza kutafuta vifaa vya high technology. Leo tunatibu sickle cell. Mheshimiwa Spika, binafsi sikuwahi kujua kama sickle cell inapona. Yaani sikuwahi kujua kabisa kwenye maisha yangu. Lakini kwa juhudi binafsi za Mheshimiwa Rais ameweza kupambana kuhakikisha leo katika nchi 50 za Kiafrika nchi yetu ya Tanzania inatibu sickle cell. Ni sifa kubwa sana na juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais, tunazidi kumpongeza. Lakini mpongeze Mheshimiwa Waziri Ummy na naibu wake Mollel kwa kazi kubwa wanayoisimamia kufikia hatua hii tunayoiongelea sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Rais yuko na juhudi sasa za kujenga kituo mahiri cha utibabu wa kansa ambacho kitakuwa ni kituo kikubwa cha Afrika hapa Dodoma, Benjamin Mkapa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutujali, kwa sababu ni magonjwa ambayo hayana tiba na yanaua vizazi na vizazi. Mheshimiwa Spika, hakika tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Toka tumepata uhuru wa nchi hii hatujawahi kuwa na mashine kubwa kama za CT scan kwenye mikoa yetu. Ilikuwa ni lazima ufunge safari uende Muhimbili, uende Bugando. Na hiyo ni kwa familia tu ambazo zina uwezo. Familia ambazo hazina uwezo hata kujua mgonjwa wao anaumwa nini inakuwa sio rahisi na hatimaye inakutwa na vifo. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zote za kazi kubwa anayoifanya kusimamia miradi yake mikakati ambayo inaenda kumalizika, kupeleka pesa kwenye halmashauri, kufanya kila aina ya kazi. Halmashauri sasa hivi kuna fedha zinazoenda 100% tofauti na ilivyokuwa hapo kale. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana sana sana. Lakini Mheshimiwa Rais amejitoa kusimamia demokrasia ya nchi hii. Ni jambo kubwa sana. Sasa hivi hakuna tena mapigano, heka heka za kisiasa, tuko kimya, tunatekeleza maendeleo jinsi Mheshimiwa Rais anavyoyataka. Na mimi niungane tu na mzee Mabii Mabii na Mati Mati kwamba wale wenzetu wa upande wa pili ambao ni marafiki zetu wa kisiasa, kwa heshima kubwa na kazi kubwa anayofanya Mheshimiwa Rais, waweze kumwachia apite bila kupingwa, kwa sababu ameleta vitu ambavyo tulikuwa hatuvifikirii kabisa. Ameleta demokrasia, ameleta maridhiano ambayo nchi yetu imekuwa ina sifa kubwa kwa wenzetu. Hasa kama nchi za jirani wanaona sifa kubwa, kwa nini sisi tusimpongeze Mheshimiwa Rais na kumpa heshima ya kupita bila kupingwa? Lakini vile vile niendelee kuipongeza serikali ya awamu ya 6 kwa kazi kubwa walioifanya kwenye mkoa wetu wa Tabora. Leo hii mkoa wa Tabora tumekuwa na jengo la emergency ambalo lina vifaa vyote na linafanya kazi. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa kweli. Nimezaliwa pale, nimekulia pale, hatukuwa na jengo la emergency, na niliwahi kuongea bungeni mara kadhaa, lakini kwa Mheshimiwa Samia Suluhu imewezekana, jengo hilo linafanya kazi. Lakini sasa hivi tunamalizia jengo la ICU ambao vifaa vya ICU vyote vimefika, ni bado muda mchache tu tutaanza kulitumia. Tunatoa pongezi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Spika, tuna wodi mbili za wazazi za ghorofa. Wodi ya kwanza imekwisha, bado wodi ya pili ambayo iko inaendelea, ila fedha zimekwisha. Mheshimiwa Ummy, tunakuomba sana utumalizie jengo hili la ghorofa ili jengo hili la mama na mtoto la ghorofa ili lianze kutumika. Tunajua unajua umuhimu wa mama na mtoto na tunajua jinsi unavyolisimamia jambo hili. Tunakuomba sana. Mheshimiwa Spika, narudia kusema katika mkoa wa Tabora tuna CT scan ambayo inafanya kazi iliyonunuliwa kwa bilioni 1 na milioni 800. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo ndugu zetu wamekuwa wanapata kila kitu pale Tabora, wanampongeza sana rais, lakini wanampongeza waziri na naibu waziri wake. Lakini tunashukuru sana Watumishi 38 mliotupa tumewagawa kada mbalimbali, lakini bado tuna upungufu mkubwa wa watumishi, hasa madaktari bingwa. Kwenye inkama ya serikali tunatakiwa tuwe na madaktari 21 bingwa, tuna madaktari 5 tu, wakina mama mmoja, wa watoto watatu na wapasuaji mmoja katika mkoa mzima wenye wilaya 7. Lakini mkoa mzima kwenye sensa ya mwaka jana imekuwa mkoa wa 3 kwa wananchi wengi, Watanzania wengi wanaishi mkoa wa Tabora. Kutoka Dar es Salaam, Mwanza ni Tabora, lakini tuna madaktari wa bingwa 5 tu. Tunaomba sana Mheshimiwa Waziri utuongezee madaktari bingwa. Tofauti na hapo, watu wengi sana inabidi waende kwenye hospitali za rufaa wabebe na ambulance. Hospitali yetu ya mkoa wa Tabora ina ambulance moja tu, Mheshimiwa Waziri. Ambulance zingine zote ziko TAMESA, zinaumwa, haziponi, wanasema vipuri hakuna. Hasa sijui ni vipuri hakuna, hasa sijui ni bajeti ya serikali haipo, hapo nashindwa kuelewa. Kwa sababu hizi Land Cruiser vipuri vyake vipo. Sasa mkitupa hata milioni 50 tu tunaweza tukatoa ambulance hata 10 zikafanya kazi, kwa sababu mkoa wetu ni mkubwa, mahitaji ni makubwa sana. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri tupate ambulance. Mkoa wa Tabora ni mkubwa, wewe unaufahamu na una wakazi wengi wengi kweli kweli. Kuhusu swala la dawa limekuwa ni kero kubwa. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana muongeze mtaji MSD ili watu wakiwa na keshi sasa wafike walipie na wapate dawa za kwenda kwenye mikoa yao na Watanzania waendelee kuhudumiwa. Tunajua serikali imetenga pesa nyingi, hilo Mheshimiwa Waziri hautalishindwa. Mheshimiwa Waziri, niongee sasa kuhusu malaria. Mheshimiwa Waziri, 2017-18 tulikuwa na wastani wa asilimia 11.7 za wagonjwa wa malaria, lakini leo hii mwaka 22 tuna wastani wa 23.4 na hali ya malaria imekuwa mbaya. Tuna wagonjwa wengi kwenye hospitali yetu ya mkoa wanaumwa malaria. Nikuombe Mheshimiwa Waziri mfanye kila aina ya mikakati kuhakikisha tunapata dawa nyingi za malaria, lakini mfanye mkakati wa kuhakikisha mnaziwia ugonjwa huu wa malaria kwenye mkoa wetu, umekuwa ni mwingi sana. Tunakuomba sana Waziri, na ugonjwa huu tunajua unashambulia watoto wadogo, unashambulia wamama wajawazito. Tunakuomba sana utusaidie Mheshimiwa Waziri. Uliwahi kuja Tabora, tuliongea mbungeni mkatuambia hospitali ya kanda inajengwa kwenye mkoa wa Tabora. Mheshimiwa Ummy, ulikuja Tabora tukafanya mkutano tukiwa na wewe kwenye hospitali ya Kitete, ukasema tafutani eneo. Tumetafuta eneo eka 200 kwenye wilaya ya Uyui. Mheshimiwa Waziri, hiyo hospitali yetu ya kanda ya mkoa wa Tabora vipi? Tunaomba ukija kuenda utupe majibu. Wananchi wa Tabora wamenituma, wanasema tunataka hospitali yetu ya kanda. Mheshimiwa Waziri alituahidi hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Ummy, wanakusikiliza na wanategemea majibu yako yatoke kwako, ya majibu yatoke kwako ili waweze kujua kuhusu hospitali yao. Mheshimiwa Waziri, nimalizie tu kwa kusema kuna watu waliongea hapa wakasema wauguzi wana majibu mabaya sana wengi. Lakini Mheshimiwa Waziri, mimi ni wa upande wa wauguzi kwa leo. Niliwahi kwenda kuangalia ndugu yangu hospitali amelazwa. Wodi moja na vitanda 40 wamelala wagonjwa wawili wawili. Huyu nesi yuko na nesi attendant wake. Mgonjwa huyu amemaliza drip, mgonjwa huyu anatapika, mgonjwa huyu anatakiwa achomwe sindano. Yaani unafika stage, nilikuwa nawasaidia kuwachukua wagonjwa kuwapeleka kwenda kujisaidia. Wanazidiwa manesi wetu. Hata ningekuwa mimi, wagonjwa 80 walio mahututi unawahudumia wewe peke yako. Nikumuombe Mheshimiwa Waziri, mjitahidi sana kutuongezea wauguzi. Tutaendelea kuwalaumu. Saa nyingine mtu anachoka, anafikia the maximum, yaani anajikuta amejibu tu jibu lile ambalo na sisi kwa kweli tuone kazi kubwa wanayoifanya wauguzi wetu, kazi kubwa wanayoifanya madaktari wetu. Kitaalamu wanakuambia si daktari mmoja inabidi wahudumie watu wangapi, lakini unakuta daktari mmoja toka asubuhi amehudumia watu zaidi ya 150, amechoka, yuko hoi. Tuendelee sana kuwasemea ili waweze kupata madaktari wengi na manesi wengi, watu wetu waweze kupata huduma nzuri, lakini pia waendane na posho zao stahiki ambazo pia zitazidi kuwatia moyo manesi wetu na madaktari.
Kengele ya pili imeshagonga, mheshimiwa.
Muda umesha. Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Haya, asante sana.